Kuku Uchumi, kwa majina naitwa Semgeni Bakari, ni mwanafunzi wa awamu wa 6. Leo ni Jamii Day, tumetoka mjini Arusha, tumekuja kwenye kituo cha watoto wenye mahitaji maalum. Tuko hapa katika hospitali ya Mkuranga. Kama tunavyosema katika maisha kuna mambo mengi, maisha ni safari, na hii tunachokuja kuona huku ni katika moja ya maisha ya wanadamu, kwa sababu lazima uelewe katika ule upendo tunaozungumzia katika vile vitu vitatu, kujifunza, kufikiri pamoja na upendo, ndio hivi. Kwa maana hiyo tunapokuja hapa lazima tujue ni nini kilichotuleta hapa, na kikubwa sisi tunafanya hivi katika ile kutoa shukrani yetu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ameweka vitu kama hivi ili tuone, na Mungu anakuambia kila unapojiona wewe muangalie basi aliyokuwa katika cheni yako. Hii tunafanya kama ni ibada, hii tunafanya kama ni kwa sababu unavotoa kwa ajili ya moyo wako ndio Mungu anaweza kukubariki. Lazima uangalie mimi nina nini aliyokuwa chini yangu, na ninasema kwa sisi lazima tukutane kibiashara, tumekutana kibiashara, tumekutana kielimu, lakini bado pia kuna kupishana kiupendo. Huu ndio upendo tunasema katika Kuku Uchumi. Leo uko katika hali hii, na wewe pia maisha baadaye yanaweza kukubadikia uko katika hali nyingine, lakini kila unapokiangalia Mwenyezi Mungu anakutia nguvu, kila unapotoa Mwenyezi Mungu anakufanyaje, anakubariki. Tumetoka mjini, kila mmoja ameacha shughuli zake, lakini kuna kusudio Mungu amelifanya tuwepo hapa. Leo hii tunaangalia katika hii jamii. Katika hii jamii inatutegemea sisi tuliokuwa tumefanikiwa. Kwa hiyo lazima tuangalie kwa upande wa pili. Hizi ndio kazi zetu tunazozifanya. Umeshafanya kazi yako na Mungu amekubariki, basi lazima utoe kile kidogo urudishe katika jamii.
Amjambo watoto. Marahaba.
Kwa jina naitwa Kantate Liatu, ni mtumishi katika idara hii ya watoto na pia ni mwajiriwa wa hospitali ya Mkuranga. Kwa hiyo tunahudumu hapa, tunahudumia watoto wadogo kuanzia siku moja au siku 0 mpaka miaka 5. Kama hawa ndio wakubwa sasa. Na hapa tunapokea watoto, tuna watoto hapa tuna watoto 25, wavulana 9, wasichana 16. Pia kuna wafanyakazi 15. Na hao kuna kufanya usafi, ambao usafi ni pamoja na kufua nguo za watoto na kusafisha nyumba na mazingira kwa ujumla. Pia na wale wanaobaki ndo tunahudumia watoto, kukea watoto kama inavyotakiwa. Baadhi ni walimu, wana professional walimu kabisa, tunafanya kazi za ualimu. Na hawa watoto wana darasa hapo. Wakiwa na ule umri wa baby class wataingia hapo darasani, tutaendelea kuwafundisha mpaka watakapoondoka sasa kuelekea kwenye shule. Wengine wanaenda medium ambapo wanaanza pia baby class kuendelea madarasa ya juu.
Haya, karibuni.
Kuku Uchumi. Wenyeji wetu tunawashukuru sana kwa kutupokea. Sisi Kuku Uchumi tumefurahi. Maana ukienda mahali alafu ukapokelewa unafurahi, si ni kweli? Nashukuru sana, tumecheza na watoto, tumepata stori zao. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mnafanya kazi ya Mungu. Mnafanya kazi ya nani? Na wakati mnafanya, muone tu kama watumishi wengine wanaofanya. Kwa sababu kukaa na hawa watoto Ni changamoto kwa kweli. Kuna mmoja nilikuwa namuuliza hapa, una wito na watoto? Akasema da mwalimu. Hajamalizia, amesema tu da. Kwa saizi hapa kukaa nao, kucheza nao, unaweza ukaona tu kama kitu cha kawaida. Lakini kukaa nao masaa 24 ni changamoto. Kukaa nao masaa mengi ni changamoto. Mimi niseme tu kwamba unapofanya hii kazi, sana sana nyinyi ambaye mnasema mnapata shift ya saa ngapi ya saa ngapi. Kwanza mshukuruni Mungu kwa sababu amewapa kazi njema. Unajua ukimshukuru Mungu atakuongezea. Na popote unakokutana na changamoto, muamini Mungu. Tunajua kwamba ukishakuwa na watu changamoto ziko nyingi. Lakini ukiwa na watoto zinaweza kuwa nyingi zaidi kwa sababu mtoto haongei. Na mnakaa na watoto kuanzia 0 mpaka miaka 5. Bado ni level ambayo ni changamoto kwa kweli. Sisi tumepita kwenye vituo vingi toka tumeanza mpango wetu, lakini kituo hiki naweza nikasema Mungu awaongezee zaidi. Mungu awaongezee zaidi. Lakini licha hayo, sisi kama Kuku Uchumi tumesema ni wafugaji wa kuku, tunafuga kuku na tunawakaribisha pia. Tumeambiwa mna mradi wa kuku. Tunaomba jamani, msituruhusu tuende kabla hatujaona mradi wenu. Huenda tukawa tuna mawili matatu ya kuwaambia, kwa sababu sisi tunashinda na kuku masaa mengi kuliko hata watoto kama nyinyi. Tunaweza kuwa tukawaambia kitu cha kuongeza, cha kupunguza, na mtafanya vizuri zaidi. Lakini sisi tumekuja kama wawakilishi, Kuku Uchumi tuko wengi zaidi. Sisi tunaamini kwa muda wetu ambao tumeutoa na nyinyi mtabarikiwa.
Mungu awabariki sana.
Kuku Uchumi, kwa kweli tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ni mwema. Na mara nyingi sana tunazoea kusema kwamba Mungu ni mwema kwa kila wakati. Na kwa wakati huu Mungu amekuwa mwema kwenu, amekuwa mwema kwa ajili ya watoto hao ambao hawana wazazi pia. Kile ninachotaka kusema cha msingi sana ni kwamba Mungu anaangalia ile nia ya ndani inayotenda kazi. Kwa hiyo sasa Mungu ataangalia ile nia yenu ya ndani ambayo ilifanya kazi, na lile wazo ambalo mmepata, na ule utayari pia ambao mmepata, na kibali kile ambacho mmepata kwamba mje mkuwaona watoto. Nataka niseme hivi, itakuwa sababu ya kupokea mahitaji yenu. Akiwepo baba atapokea hitaji, akiwepo mama la siku nyingi ambalo limekuwa juu ya uwezo wako. Hapa umeenda kwenye jicho la Mungu. Itakuwa sababu ya kupokea hitaji lako, na hata kama ni kijana itakuwa sababu ya kupokea hitaji lake, kwa sababu umeuguza moyo wa Mungu katika kupitia watoto hawa. Mungu awabariki sana, na zaidi sana ile biashara yenu mnayoifanya hiyo ya kuku, basi Mungu akaiongezea, akaiongezee, na siku moja pia na sisi tukale hayo mayai na nyama ya kuku pia kwa ajili ya watoto hawa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.